E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, leo mdau wangu wa kila siku ambaye unanifuatilia kwenye masuala mazima ya ujenzi, tukianzia kwenye masuala mazima ya ramani, ujenzi ambao tunaufanya kila siku, kufanya quotation ama BOQ. Leo na jambo moja ambalo ni muhimu sana, haswa kwa wewe mdau wangu ambaye unaishi nje ya nchi, aidha upo China, upo Uarabuni unafanya kazi za ndani au unafanya kazi zingine zozote whatever, lakini pia hata kama upo Ulaya, upo Amerika, popote pale duniani. Na ilivyo kwa sisi wa Tanzania tuna utamaduni mkubwa sana wa kuritani nyumbani, kwa maana ya kwamba tunapenda sana kujenga. Yaani Mtanzania yoyote focus yake hata akitoka nje ya nchi, lakini anatamani siku moja akirudi nyumbani apate walau kibanda cha yeye kuweza kujistiri, na ndio value yake hata yeye mwenyewe inakuwa kwamba alienda kupambana. Lakini sasa wamekuwa wanaangushwa sana na ndugu jamaa na marafiki, haswa ndugu wa damu kabisa. Yaani unakuta mtu ana ndugu yake, aidha baba yake au mama yake, dada yake wa tumbo moja, kaka yake wa tumbo moja, binamu yake, mjomba wake, shangazi yake, mama yake mdogo, mama yake mkubwa, mtoto wake. Mwisho wa siku anamwamini na anamkabidhi jambo lake la kumfanya yeye aweze kupata walau sehemu ya kuweka ubavu, lakini anafanya vitu vya tofauti. Nimepata vilio vingi na nimepata elimu kubwa sana kuhusiana na swala zima la uaminifu. Mimi mwenyewe pia nimejifunza vitu vingi sana kwenye tasnia kubwa ya uaminifu. Nimejua nini value ya uaminifu, thamani ya uaminifu ni nini, kwa sababu na mimi pia kuna baadhi ya mistake ambayo nishaifanya kwa watu mbalimbali huko nyuma na nikapoteza baadhi ya vitu. Kwa hiyo leo hii nimekuwa balozi mkubwa sana kwenye swala zima la kukuaminisha wewe ni namna gani ambavyo uaminifu, ukitengeneza uaminifu kwa mtu, namna gani ambavyo maisha yako atakavyokuwa mepesi. Kwa hiyo mimi kwanza nitoe ushauri ama advice kwa Kiingereza, kwa maana ya Kiswahili ni ushauri kwa ndugu zangu ama wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu, mama zangu, baba zangu, wajomba zangu, lakini pia kwa watu wote ambao wapo nje ya nchi na wanapambana. Tunafahamu labda huenda wenzangu wakawa hawana uelewa, lakini mimi naelewa mtu akiwa yuko Ulaya si kana kwamba yeye ndo anakuwa anaweza kuwa na chuma pesa, ni kwamba wenzetu wanapambana tena hawalali, wana overtime, wanaji overdose kuhakikisha wanaingiza riski. Kwa hiyo mimi leo ni washauri kama ambavyo nilivyozungumza kwamba ukihitaji kutuma pesa kufanyiwa jambo lako la ujenzi, basi hakikisha unatuma pesa kwa mtu ambaye yuko sahihi. Kwa mfano, sisi sasa hivi tuna kampuni ya rasmi ambayo imesajiliwa na ina headquarters zake Mbezi Malamba Mawili, na tunatoa msaada wa kumjengea mtu ambaye yupo ughaibuni, yupo nje za nchi ya Tanzania. Na tunachokifanya ni kwamba kuokoa malalamiko na kuokoa hasara kubwa ambazo ndugu zetu wanazipata wakiwa nje ya nchi, wanapigwa sana. Kwa hiyo na mambo mawili. Kitu cha kwanza nitawasanua wadau wangu material, yani kwenye sekta nzima ya ujenzi, usikatishe video katikati. Nitakusanua kitu kimoja kimoja kutokana na mazingira husika, kwa sababu mimi nishajenga sehemu nyingi sana, nishajenga ukanda mwingi sana, kwa hiyo naelewa kila sehemu material upatikanaji wake, bei zake. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam nitazungumzia karibu wilaya zote, sehemu nyingi material yanapatikana vipi, gharama zake. Kwa hiyo hata wewe ukiwa ughaibuni unamtumia ndugu yako pesa ya tofali, unatakiwa kujua tofali utainunua kwa shilingi ngapi, unatakiwa kununua simenti kwa shilingi ngapi, mchanga shilingi ngapi. Kwa hiyo hii video ina maana sana, kwa sababu watu wengi wanapigwa, watu wengi wana malalamiko, watu wengi wamekuwa wanakata tamaa. Nyumba ya kujenga kwa milioni 50 mtu anajenga mpaka kwa milioni 100. Nyumba ya kujenga kwa milioni 20 mtu anajenga mpaka kwa milioni 60. Umenielewa bwana? Kwa hiyo usikatishe video katikati, kuna faida kubwa sana ambayo utakayokuwa umeipata. Nianze na nyanja ya kuhakikisha unafanya kazi vipi na sisi. Sisi ni kampuni ambayo imesajiliwa rasmi na serikali, na kama uko mbali, umwamini ndugu yako, umwamini baba yako, umwamini mama yako kutokana labda walishakuangusha. Kinachofanyika, tuunganishe na mama yako au na baba yako au na mtu yoyote wa karibu afahamu ofisi ilipo, kwa sababu hapa ninapozungumza ni ofisini kwangu mimi kama CEO wa kampuni hii. Lakini uzuri ni kwamba kwenye hii ofisi ambayo mimi nipo hapa nazungumza na wewe, Yani ni nyumbani kwangu kabisa, ni sehemu ambayo sio labda tumepanga flemu au tumepanga nyumba, ni sehemu ambayo ni nyumba yangu naweza kusema mimi mwenyewe binafsi. Yani kuna upande ambao tumeufanya uwe ofisi na ukija utaona mazingira yetu. Kwa ni nyumba yangu mimi na mimi mwenyewe naishi humu humu, lakini ni upande wa pili. Kwa hiyo kuna advantage kubwa ya wewe kujiridhisha na kuamini kwamba hela yako unaenda kuiweka mahali ambapo huwezi kudhulumiwa wala huwezi kukimbiwa. Hiyo ni advantage ya kwanza kwako. Ya pili, mwite ndugu yako nikutanishe naye, tunaingia contract ambayo itakayokuwa chini na mwanasheria. Bwana, nimemtumia, nimepokea pesa aidha milioni 10, milioni 20, milioni 15 kulingana na project yetu. Mwanasheria wangu atasimama pande zote mbili, lakini pia ndugu yako atasimama pande zote mbili na atakuwa upande wako wewe kama shahidi na kuhakikisha pesa yako imetumwa na ofisi iko wapi, huyu mtu anaishi wapi. Sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, advantage ya kwanza, itumie hiyo fursa. Utakuwa unafanya kazi na mtu ambaye sio ndugu yako. Kwa hiyo kitakachokuwa tunafanya mimi na wewe ni kazi tu. Baada ya kukupa labda ramani, umeona bwana, nikakupa budget, nyumba itaisha kwa milioni kadhaa. Ukaniambia bwana, mimi najenga labda phase ya kwanza mpaka kwenye msingi, nipigie hesabu ya msingi. Tunafanya hivyo sana. Video zipo chini. Dada zetu wa Uarabuni tunawajengea sana kwa staili hiyo. Bwana, msingi milioni 4, anatoa milioni 4 zake, anajengewa msingi. Akijipanga anatoa hela nyingine kwa awamu ya pili ya boma, akijipanga mpaka wanamaliza nyumba zao. Lakini sikuwahi kutoa ushuhuda huu kwa sababu before tulikuwa kwanza tuna ofisi, lakini sasa tumepata ofisi na niliahidi mwaka huu mambo yote yatakuwa mazuri. Kwa hiyo hilo la kwanza, itumie hiyo fursa. Achana na mama, achana na baba, achana na ndugu, ndo watu ambao wanafelisha sana. Sio kwa ubaya, lakini ukifanya kazi na ndugu inakuwa sio kazi, inakuwa ni undugulization. Yaani unafanya kitu ambacho baadaye ndugu yako akila milioni 5 zako, milioni 10 zako, mtakaa kwenye kikao mtasuluhishwa. Lakini mimi Mr. House hapa nikiila hela yako, yani wewe unazima mimi. Yani mimi ukinitendia vizuri hata jela naweza kwenda. Kwa sababu ni dhuluma na ni utapeli utakuwa. La kwanza hilo lichukue ndugu yako. La pili, wewe unaishi unajenga Kigamboni, unajenga Kibaha, unajenga Chanika, unajenga Mbagala, unajenga njia ya Bagamoyo. Nianze na njia ya Kibaha. Kibaha tofali ni shilingi 1000. Tena 1000 umepigwa. Tofali ni 950 mpaka 900. Narudia tena. Kuanzia Mbezi Malamba, kuanzia Mbezi stendi ya Magufuli kuendelea huko kote, Kibaha yote tofali kawaida 1000, lakini ukilialia nao mpaka 950 tofali moja. Tofali la nchi 5. Na ndio matofali ambayo watu wengi sana wanajengea. Tofali moja wewe jiwekee shilingi 1000. Asije mtu akakwambia 1200, asije akakwambia 1500, asije akakwambia 1600. Tofali ni shilingi 1000. Mwambie Mr. House kaniambia tofali shilingi 1000. Akisema tofali zaidi ya shilingi 1000, nipe namba yake nimuelekeze na atapelekewa tofali mpaka site kwa shilingi 1000. La kwanza, simenti 17,500, na ina depend ni kampuni gani. 17,500 tunazungumzia Twiga Plus namba 42. Hiyo ni simenti ambayo ndo tunasema ni kwa sisi mafundi ndo brand ambayo tunapenda sana kufanya kazi kwa sababu ina ubora. Ukishuka chini 16,500, 17 kamili. Ndo hao akina Dangote, wakina nani, umenielewa vizuri? Lakini yekea 17,500 mpaka 17,000. Imezidi 17,000 kama kakupiga sana, kwa sababu kuna mazingira mengine unaweza kuuziwa kwa 18,000 Twiga Plus. It's okay, sio mbaya. Isizidi hapo. Mchanga Kibaha ndo kama kumsukuma mlevi. Mchanga Kibaha kenta shilingi 40,000, 45, haizidi 50. 50 umepigwa. Fuso shilingi 80,000, fuso la mchanga. Kokoto Kibaha kama kumsukuma mlevi. Kokoto 175,000, 70,000. Umepigwa sana 180,000. Kenta ndogo ya kokoto. Tunazungumzia kokoto nyeusi zile za Msolwa. Zile nyeusi za Msolwa kwa sababu ndo zinatokea huko ukanda huo. Kwa watu wa huku ukijenga stendi ya Magufuli kuelekea huku, maana yake wewe unapeta tu. Yaani hamna longolongo huko kwenye swala zima la material. Nishafika kwenye kokoto. Kwenye mambo mengine yote, mbao sehemu zote karibu zinafanana. Mbao sehemu zote zinafanana.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo mara nyingi ndugu zetu tunawatumia hela wanacheza kwenye engo hizo, anakupiga kwenye tofali, akikosa kwenye tofali anakupiga kwenye mchanga, kwenye mchanga anakupiga kwenye kokoto. Kwa hiyo nimekusanua wewe mdau wa ukanda huu Magufuli kuelekea mbele huko Kibaha, Kibamba. Mdau wa Kigamboni, Kigamboni kidogo matili yako juu, kwa sababu Kigamboni wanaojenga wengi kwanza wana uwezo, hilo la kwanza, lakini ni watu ambao Kigamboni kwenye material ni jambo ambalo linachukua gharama kubwa sana kutokana na usafiri, kwa sababu material mengi yanatoka huku yanaenda hivi. Kigamboni tofali 1100, 1200, 1000, haizidi 1200, na hapo inategemea Kigamboni ipi, lakini tofali 1200, 1000, 1100 umo, isizidi 1300. Hamna tofali 1300 Kigamboni yoyote ile, na mpaka buku zipo. Simenti alikadhalika 17,000 bei elekezi, 17,500, 18, 16,500 inacheza kama ukanda wa huku. Nilisahau nondo. Nondo na yenyewe karibu asilimia kubwa sehemu nyingi ni shilingi 23,000. Hamna nondo 25,000 milimita 12. Tunazungumzia nondo milimita 12 ni shilingi 23,000. Wadau wangu mnaojenga virosheni vimoja vigorofa, nondo milimita 16 42,000. Hamna nondo 45,000, hamna nondo 48,000, 42,000 nondo moja milimita 16. Nondo milimita 12 shilingi 23,000 kokote pale Dar es Salaam. Nimemaliza. Mchanga Kigamboni kidogo ghali. Kenta utauziwa 70. Kenta ndogo ambayo huku Kibaha umeipata kwa shilingi 45,000, Kigamboni unaipata kwa 70,000 mpaka 65 mpaka 60. Ndugu yako akibisha niungulanishe naye, analetewa mchanga mpaka site. Aikwambia kenta laki, uongo. Fuso laki na 30, laki na 20 mwisho. Kokoto Kigamboni 230,000, 220,000. Tunazungumzia kenta ndogo ya kokoto za Msolwa zile nyeusi. 220,000, 230,000 mwisho. Asikwambie 250,000, hamna biashara 250,000 kwenye kokoto. Sijui tunaenda sawa mpaka hapo. Tumehama huku Kigamboni, tuje Mbagala. Mbagala na Kigamboni kidogo vitu vinafanana. Mbagala tofali 1000, 1100 mwisho, ama tofali 1200 Mbagala hamna. Mbagala simenti alikadhalika 17,500, 16,500, 18 imecheza humo. Kokoto Mbagala ziko juu 220,000 gari ndogo, tunazungumzia gari ya Kenta, kokoto nyeusi za Msolwa. Mimi kokoto nzuri na the best kwenye ujenzi ni kokoto nyeusi ambazo zinakuwa 3 quarter. Mwambie nataka 3 quarter kokoto nyeusi. Mchanga Mbagala, mchanga upo, mchanga 50,000 kenta ndogo Mbagala. Umepigwa sana 55. Tunatoka Mbagala tunakuja ukanda huu, njia ya Bagamoyo. Njia ya Bagamoyo kokoto kama kumsukuma mlevi, mchanga kama kumsukuma mlevi. Mchanga kama huku, yani ukanda huu unafanana na ukanda huu unafanana. Kwa hiyo vitu vya Kibamba, Kibaha vihamishie huku nani, njia ya Bagamoyo. Ndugu yangu, Sanuka na Mr House Decoration, achana na biashara ya kupigwa. Mimi naitwa Mr House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.